Licha ya kuwa Afrika Kusini inatekeleza mipango ya miundombinu ya dola bilioni 6 katika miaka 4 ijayo, inashangaza kwamba imeshindwa kulinda miundombinu iliyonayo tayari. Mtandao wa reli haswa katika mkoa wa Gauteng unaendelea kudorora. Wahalifu wamevamia stesheni nyingi za treni na kuiba, na serikali itahitaji takriban dola milioni 300 kurekebisha.
This is Doornfontein,
Hiki ni kituo cha reli cha Doornfontein ndani ya mji wa Johannesburg. Kabla ya amri ya kusalia ndani kuanza mwezi Machi, stesheni hii ilikuwa inatumika kikamilifu huku treni na abiria wakiitumia. Lakini kama unavyoona, uharibifu umekuwa mkubwa. Nyaya za juu hazimo na pia vifaa vya chuma vimeibiwa. Sasa watu wanaishi hapa na pia wameiba lifti pale juu. Kinachosikitisha ni kuwa kote mkoani Gauteng na nchini, stesheni nyingi za treni ziko katika hali kama hii au hata hali mbaya zaidi.
if not worse condition.
Bengigibela la mina ngisasebenza mina ingafika i-COVID.
Nilikuwa natumia stesheni hii nilipokuwa na ajira kabla ya ugonjwa wa korona kuzuka. Leo hii unaweza kuona jinsi stesheni ilivyoharibiwa. Hatuwezi tena kutumia treni hizi kwa sasa.
Mahlakahlaka isitimela soso. Angijabule.
Sihisi vizuri kuhusu hili kwa sababu maisha ya watu yameathiriwa. Sasa watu wanatumia teksi ambazo ni ghali zaidi na wanatumia fedha nyingi zaidi kila siku.
Abantu sebegibela amateksi, sebemosha imali every day.
So this is the platform area,
Hii ndiyo sehemu ambayo kwa kawaida abiria wangefika na kuabiria treni zao. Lakini kama unavyoona sasa, hali ni mbaya sana. Kuna watu ambao sasa wanaishi hapa. Nilizungumza nao awali wakasema wamekuwa wakiishi hapa tangu kuanza kwa amri ya kusalia ndani ya Afrika Kusini mnamo Machi. Na wanasema waliona wahalifu wakija hapa na vifaa maalum na magari maalum, wakiingia na kuiba nyaya na bidhaa zingine papa hapa kwenye stesheni.
various forms of infrastructure right here on this train station. And it's really quite shocking as a
Inashangaza kuona miundombinu yetu ya umma imeharibiwa kiasi hiki katika kipindi cha muda mfupi tu, na watu sasa wanaishi hapa. Takataka zimetapakaa kila mahali kwenye stesheni. Kimsingi stesheni iliyokuwa inahudumu kikamilifu imeharibiwa na inasikitisha sana.
fully functioning train station decimated and no longer being able to function. And that's very, very disappointing.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la reli la huduma za abiria la Prasa, Nosipho Damasane, ameshangazwa na uharibifu huu.
It's actually quite,
Kwa hakika inauma sana, lakini hatuwezi kuharibu wakati tukifikiria tu yale ambayo tayari yametendeka.
Ukosefu wa usalama katika stesheni za reli wakati wa amri ya kusalia ndani ulitoa nafasi kwa wahalifu kuiba bila vikwazo vyovyote.
it's a multiple factors
Kuna sababu kadhaa zilizochangia. Kwanza kabisa ilikuwa kusitishwa kwa kandarasi za usalama ambazo zilianza Oktoba mwaka jana na Aprili mwaka huu. Hakukuwa na mipango mbadala ya kukabiliana na hilo. Kwa hivyo uhalifu ulianza na kisha kulikuwa na COVID. Wakati wa amri ya kusalia ndani hatukuwa tunatoa huduma, na hivyo ndivyo walivyopata fursa ya kuiba mali. Kwa hivyo sababu kuu ya kufikia hapa ni pengo katika upande wa usalama.
here purely because of the leakages on the security side. In fact, in all the four regions that we operate in, Gauteng has been the hardest hit in terms of the stealing of the signaling system, stealing of the pairway, they even steal pins,
Katika maeneo manne ambayo tunatoa huduma, Gauteng ndio iliyoathirika zaidi katika wizi wa mfumo na utoaji ishara kwa madereva. Waliiba hata pini na nyaya za umeme. Kwa hivyo sasa tunapanga kuhakikisha idara ya kiufundi inaanza kuweka umeme, stesheni ndogo ambazo ziliharibiwa tunazirudishia umeme, na hilo likifanyika tutakarabati mitambo yetu.
start electrifying. So the substations were vandalized. Now we are putting,
Lakini hili haliwezekani iwapo hatuna usalama kwanza.
then we can rehabilitate the system. But we can't do any of this if we don't secure the system first.
Katika upande wa pili wa makala haya, tutaangazia mipango ya serikali ya kufufua uchumi. Takriban stesheni zote za treni mkoani Gauteng zimeathiriwa na wizi, na sasa mtandao wa reli unategemea treni za dizeli kwa sababu nyaya za umeme za juu zimeibiwa. Rais Cyril Ramaphosa ameshutumu vikali uhalifu huu na kusema Wizara ya Fedha imetenga fedha za kuimarisha usalama haraka iwezekanavyo.
The theft
Wizi na uharibifu ambao tumekuwa tukishuhudia katika miundombinu yetu ya reli ni mbaya na ni hujuma kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa dhidi ya uchumi wa nchi yetu.
crime in our country. It has a direct
Imeathiri maisha ya mamilioni ya raia wa Afrika Kusini ambao hutegemea huduma za reli kusafiri kwenda kazini na mashuleni.
to travel to work and to study. It
Inahujumu ukuaji wa uchumi na kuongeza gharama zaidi kwa fedha za serikali. Na huku tukiwekeza kiasi kikubwa cha fedha Katika miundombinu hii ya reli, katika mpango tulioutangaza wa kuimarisha uchumi, tunachukua hatua za dharura kuimarisha usalama katika mtandao wetu wa reli.
Construction and Recovery Plan,
Wizara ya Fedha imeidhinisha randi milioni 9 kutekeleza mpango wa usalama wa PRASA ili kukabiliana na wizi na uharibifu wa miundombinu ya reli.
rail lines.
Na licha ya kuwa uharibifu wa miundombinu ya reli umeathiri mipango na azma ya miundombinu ya Rais Ramaphosa, kuna mradi mmoja ambao umezinduliwa wa takriban bilioni 5.5 wa makazi ya Mooikloof karibu na mji mkuu wa Pretoria. Mradi huu unatekelezwa na ushirikiano wa serikali na shirika kubwa la kibinafsi la Balwin Properties na ulizinduliwa mwezi jana. Takriban nyumba 50,000 zitajengwa na mradi huu utatoa ajira kwa zaidi ya watu 100,000. Ili azma ya kustawisha miundombinu ya Afrika Kusini kutimia, miradi mingine kama hii inahitaji kuzinduliwa na kutekelezwa nchini kote. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, uchumi wa Afrika utashuka kwa kati ya asilimia 1.7 na asilimia 3 mwaka huu kutokana na changamoto zinazotokana na janga la COVID. Serikali za Afrika zimekuwa zikitangaza mikakati ya kuhakikisha ustawi wa uchumi wao na kuongeza nafasi za ajira. Na huku mataifa mengi barani yakikabiliwa na changamoto za miundombinu, serikali nyingi zimechukua fursa la janga hili kutengeneza miradi ya mabilioni ya fedha. Solomon Quaynor kutoka benki ya AfDB anasema benki hiyo itachangia pakubwa katika miradi ya miundombinu hapa barani.
Different countries
Nchi tofauti ziko katika viwango tofauti, lakini tunaona fursa kubwa kulingana na mipango ya kufufua uchumi inayowekwa na serikali. Serikali nyingi zinaweka mikakati ambayo inazingatia miundombinu kwa kiasi kikubwa, na tunashirikiana na serikali za Afrika kutoa kipaumbele kwa miundombinu, hasa ile iliyo na nafasi nzuri kubadilisha hali na kuongeza nafasi ya ajira katika siku za hapo mbeleni.
and jobs going forward.
Hapa Afrika Kusini, Rais Ramaphosa hivi majuzi alitangaza kwamba serikali itawekeza fedha nyingi sana, karibia dola bilioni 60 za Kimarekani katika kipindi cha miaka 4 kuimarisha miundombinu. Kwa hivyo kimsingi, Afrika Kusini inajaribu kujinasua kutoka kwa janga hili kwa kujaribu kuongeza nafasi za ajira na kuimarisha ukuaji wa uchumi kote nchini. Je, ungependa kuona nchi zingine za Afrika zikiwekeza kiasi hiki katika miundombinu ili kujinasua kutoka kwa janga hili ambalo limetupata?
Oh, absolutely.
Bila shaka, na tena nataka nirejee kusema kwamba sio tu nchi za Afrika pekee, ni nchi zote duniani ambazo zinaweka mikakati ambayo inalenga kuimarisha miundombinu baada ya COVID, lakini ni lazima tuwe na mwelekeo mzuri wa kuangalia miradi ya miundombinu kwa ajili ya njia ya kuzingatia mambo mengine pia.
And once again, I go back to the fact that it's not just even the African economies, it's all global economies that are putting in place infrastructure-led post-COVID recovery plans. But once again, we've got to be focused. We've got to look at these infrastructure plans in an integrated manner. Even South Africa has limited resources, but on a relative basis to other African countries, significant resources.
Unajua kwamba hata Afrika Kusini haina rasilimali nyingi, lakini ukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika unakuta kwamba iko mbele kidogo kwa rasilimali, lakini ni lazima tuliangalie hili kwa makini.
But we have to smartly look at that. It means as we design our infrastructure plans, we need to look at it from an intermodal perspective, okay, where we harness all aspects really of the network of infrastructure that would lead to really supporting economic development and economic growth.
Inamaanisha kuwa tunapobuni miradi ya miundombinu ni lazima tuwe na mtazamo wa kuingiliana na masuala mengine ili tuhakikishe kuwa mtandao mzima unatumika ili usaidie kupiga jeki ukuaji wa uchumi.